Babutale ameweka ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na kumpeleka Diamond Platnumz mwakani UMRA ama kwenye nyumba ya ibada. Sasa ameweza kushare picha ikiwa anamuonesha yeye na Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, asante Allah kwa kila jambo. Mimi na kijana wangu Diamond Platnumz tumeamua ikimpendeza Allah mwakani inshallah nasi tuanze ibada ya kwenda UMRA, japo tuanze kujitengenezea kesho iliyo bora kwa muumba wetu tutakapotangulia mbele za haki, na inshallah tutaweza hata kujiandaa na kwenda hija kabisa. Siku aliponiambia boss mwakani twende UMRA niliona kama naota aisee. Nasi tunaamrishwa mwenye kutaka jambo jema basi lifanyike kwa haraka kabla mawazo hayajabadilika. Hashtag The Black Godfather. Sasa kwa mujibu wa ndugu yetu ambaye ameweza kutafsiria nini maana ya UMRA, anasema maana ya UMRA kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, UMRA kilugha ni ziara, ama maana yake kisheria ni kuizuru nyumba ya takatifu Al-Kaaba wakati wowote mtu anapotaka kwa kutekeleza matendo ya ibada maalum. Kwa hivyo hiyo ndo tafsiri ya UMRA. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana Babutale na Diamond Platnumz mwakani wanaenda kuizuru nyumba ya ibada kwa ajili ya kutekeleza mambo mbalimbali ya kidini, au sio?
Ya, ni kweli. Mimi kwanza nimefurahi kusikia hivyo na niwapongeze kwa wazo hilo, ni wazo zuri kabisa. Unajua kitu kimoja, sisi kama vijana au kama binadamu tunafanya mengi sana. Tunafanya mengi, tunatafuta maisha, watu wanapambana kuna kule kutafuta pesa na vingi tunafanya, lakini moja kubwa kabisa ni Mwenyezi Mungu. Yaani tutafanya yote lakini tusisahau kuna Mungu, na kiukweli kwa ambacho amekifikiria Babutale na Mondi, naomba basi ikifika hiyo mwakani wakamilishe kweli, waende kweli. Na ndio maana amesema kwamba kama mtu ameliomba hilo swala na amelifikiria, basi ni vema kulikamilisha mapema kabla ya mawazo hayajabadilika. Na kiukweli basi Mwenyezi Mungu awatie nguvu, Chibu na Babutale wakamilishe hilo, na pengine wakienda wao watapa nguvu pia wengine kukumbuka kumbe kuna Mungu bwana. Na sisi pia tufanye. Kwa hiyo niwapongeze sana na ni heri kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Yeah, by the way anasema kwamba wanafikiria kwenda hija kabisa, umeona? Na hili ni jambo kubwa na zuri kabisa kwa sababu inaonekana Diamond, kwa mujibu alichokiandika Babutale, Diamond ndo aliyemuomba Babutale aweze kumpeleka. So hongera kwa Diamond kwa sababu tunaamini mwisho wa siku tutafanya yote, lakini Mungu ndo anayetupa pumzi na kutufanikisha katika kila jambo. Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.